Akihutubia umma katika uga wa Moi huko Embu, Rais Ruto alikariri ahadi zake za kufanyia marekebisho hazina ya wanawake ili kuwapiga jeki wanawake wanaotumia fedha hizo kwa miradi ya maendeleo.
To eliminate the requirement for collateral when women are borrowing money from Women Enterprise Fund. Number two, to reduce interest rate for women borrowing in under Women Enterprise Fund to only 6%.
Ameongeza kuwa Kenya Kwanza imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa kanuni ya usawa wa jinsia inaafikiwa. Semi hizo ziliungwa mkono na naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Nimewapatia kina mama 10 kuwa mabalozi wetu katika nchi mbalimbali ya dunia, na vile vile kuwapatia kina mama wengine 6 deputy ambassadors.
Hawa kina mama ndio wanasongesha taifa yetu mbele. Mtu wa kuaminika Kenya hii ambaye hawezi kuchukua kitu ya mtu mwingine ni mama.
Ruto aliandamana na mawaziri wanawake wakiongozwa na waziri wa jinsia Aisha Jumwa, ambao walipongeza juhudi za serikali za kuwapa fursa kina mama.
Na katika historia tangu katiba hii ya Kenya izinduliwe mwaka wa 2022 tumepata magavana 7.
Mtoto akiwa mgonjwa, nani umpeleka hospitali? Mama. Sawa kabisa. Mzee akiwa mgonjwa, nani umpeleka hospitali? Si mama.
Tutafanya bidii maradufu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba ile ndoto yako, that vision that you carry, we will fulfill.
Magavana 7 wa kike nao hawakuachwa nyuma.
Kwa hivyo sasa tunasema from G7 to G24, which is 50% of all the seats of governors.
Mimi ingawaje tuko mirengo tofauti ya siasa, ile shida inapata mama hapa Embu ni sawa na ile shida inapata mama kule Homa Bay.
Ile inatusaidia sana ni ile pesa ambayo rais ametupatia kama kina mama, ametupatia pesa nyingi kutoka national government.
Mimi yangu tu ni kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kutushika mkono sisi kina mama.
Kando na hayo, rais aliwateua wanawake 17 watakaohudumu kama mabalozi na manaibu mabalozi. Na katika uteuzi huo, Ezra Chiloba na baadhi waliokuwa wameteuliwa kama makatibu wasimamizi wa wizara wamepewa kazi za ubalozi. Busara Naman, K24 Weekendi.